Biblia ni neno la Mungu la uzima. Wakati fulani Yesu akakutana na mtu mmoja aliyekuwa ni mgonjwa mwenye hali mbaya, halafu Yesu akamfungua, halafu akakutana naye mahali, huyu mtu akawa ni mzima. Yesu akampa neno moja tu, akamwambia hivi, usitende dhambi tena, yasije yakakupata yaliyo mabaya zaidi. Kumbe dhambi huwa inafungulia mabaya, kumbe dhambi huwa inafungulia mateso, kumbe dhambi huwa inafungulia shida. Nasikitika kizazi hiki ambacho kimeharibika. Watu hamtaki kuambiwa kweli, watu hamtaki kuelezwa kweli. Nami nataka niwaambie, huyu Yesu Kristo anashughulika na watu ambao wamekataa maisha ya dhambi, wamekataa maisha ya dhambi, wamekataa maisha ya dhambi, wamekataa maisha ya dhambi. Leo hii injili inaharibiwa na watu ambao ni wamachinga, wanatafuta fedha, hawakuambii ukweli. Ukweli ni huu, watu wa Kasulu. Yesu anakuja, anataka watu ambao ni safi, watu waliokataa maisha ya dhambi. Nami nataka nikwambie, ukitaka kumwona Yesu Kristo akikufungua, akikuponya, kubali Yesu Kristo aondoe dhambi hizo, aondoe mzigo wa dhambi. Sikia wewe.